Jugo Media, karibu tena kwenye kipindi cha Swali Moja, na endelea kuwa na Jugo Media. Mimi ni Ben Kiko.
Irene.
Okay, Irene, unamjua Adam na Eva?
Ndio.
Sasa kwenye Adam na Eva pale bustanini pale walikula matunda ambayo ni apple, si ndio? Maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya lile apple walilokula. Wewe unafikiri wangekula tunda gani maisha yangekuwa marahisi kidogo? Nanasi.
Hapana, embe.
Ah, wangekula embe, aisee, kula embe.
Eh?
Ah, okay. Na wewe nafikiri yako tumuulize. Na wewe hebu na wewe tuambie, unafikiri tunda gani ambalo Adam na Eva wangekula maisha yasingekuwa magumu kama sasa hivi? Maana walikula apple maisha yamekuwa magumu. Wangekula nini?
Chungwa.
Wangekula chungwa.
God have
Yeah.
Okay.
mercy upon us.
Sasa kama Adam na Eva wanakuangalia pale, hebu waambie mnatakiwa mle machungwa. Waambie hapo.
Natakiwa mle machungwa.
Najua unaishia kusikia story ya Adam na Eva, si ndio?
Mm.
Wale jamaa walikula tunda pale bustani ya Eden.
Ndio.
Na tuliambiwa lile tunda ni apple na maisha yamekuwa magumu hivi. Wewe unafikiri tunda gani wangekula lingekuwa angalau maisha marahisi marahisi kidogo?
Ah, tunda wala wangekula maisha hamna tunda ambalo angekula maisha marahisi.
Yote ni maisha magumu.
Ah, ule tu ni mfano ulichukuliwa. Yeah.
Sasa sisi tunaambiwa ni apple.
God have mercy upon us.
Hivi wewe unafikiri kwa mfano ungekula pilipili maisha yangekuwaje?
Yaani angekuwa magumu zaidi.
Kwa maisha yangekuwa ni hatari.
Ah, ingekuwa ni hatari tu.
Sasa wajala pilipili.
Lakini haijasemekana kama ni tunda la apple. Ah, lisemekana tu ni tunda walikula. Ni kwa walichukulia mfano kwenye Biblia tu ni tunda, lakini kusema ni tunda la aina gani.
Kwenye bustani ya Eden unakumbuka Adam na Eva, si ndio?
Ndio.
Na Adam na Eva pale bustanini walikula tunda ambalo ni apple, si ndio?
Ndio.
Sasa bwana, wamekula apple, maisha yakawa magumu sana, tukatangaziwa sisi tutakufa, sisi watu wanawake watazaa kwa uchungu. Sasa mimi nataka nijue, hivi kwa mfano wangekula tunda gani ambalo lingefanya maisha yasiwe magumu kama alivyokuwa sasa hivi? Yaani wewe unavyoona tunda gani ambalo halina madhara angalau wangekula hilo, ingekuwa afadhali sana.
Kaka umeuliza swali gumu.
Sio gumu, angalia wewe matunda gani unaona kabisa matunda ni mazuri ambayo hayana shida.
God have mercy upon us.
Wewe kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu naona matunda yote ni sahihi. Kwa hiyo hata kama ingetokea tunda lingine mbadala, bado tu tungekuwa na dhambi.
Hamna, kwa sababu unaona maisha yamekuwa magumu sababu ya lile tunda alilokula ambao tunalijua ni apple. Sasa unafikiri angekula au angekula papai?
Hapana.
Parachichi.
Tikiti maji.
Unajua Adam na Eva walikula apple bustanini pale, si ndio?
Mm.
Sasa walikula apple lakini tunaona maisha yamekuwa mataiti sana, si unajua?
Eh.
Hivyo unafikiri wangekula tunda gani angalau maisha yangekuwa sio hivyo? Kwa upande wako yani angalau wangekula tunda gani ambao unaliona hili tunda angalau singekuwa na madhara sana?
Ah. Kwa experience iliyokuwa nayo kwa pale nahisi kwa sababu matunda yalikuwepo mengi, ila waliambiwa wasile tunda la mti wa kati ambao ni mti wa mema na mabaya.
Okay, ambao ulikuwa ni maepo pale. Sasa ilikuwa nini?
Sio epo, hajazungumzia kwamba ni epo wala ni nini. Kwa hiyo kwa hapo labda wangekula matunda mengine tofauti.
Wewe unafikiria kama wewe tunda gani ambao unaliona sasa hivi unajua kabisa hili tunda lisingekuwa na madhara?
Hamna tunda ambalo
Kwa kulifikiria wewe, yani ukiangalia tunda hili, hili tunda ni zuri. Kwa hiyo hamna matunda mazuri unayojua.
yapo.
Kama lipi?
Sasa kwenye swali lako sasa wewe hauja
Sija nini? Kwa sababu mimi nataka nijue maisha yamekuwa magumu sababu alikula ile tunda lile ambalo linajulikana ni apple. Tunda gani ambalo lisinge sio ni nini?
sio epo, sio epo.
Basi wewe unafikiria ni tunda gani?
Halija mensheniwa, yani halijatajwa.
Sasa wale jamaa bwana walikuwa pale bustani ya Eden wakala matunda ya pale bustani ambao walikula apple, lakini maisha yamekuwa magumu sana, si ndio?
Eh.
Sasa wewe unafikiri ni tunda gani ambalo wangekula angalau maisha yangekuwa marahisi marahisi?
Inabidi mambo mema, mambo mazuri ili maisha yasiwe magumu.
Wangekula tunda gani pale yani angalau maisha? Wewe unafikiri tunda gani ambalo wewe unaliona ni zuri zuri kuliko lile walilokula?
Sasa hapo
Au embe, wangekula embe, si ndio?
God have mercy upon us.
huenda
Kwa hiyo bora wangekula embe au parachichi. Ile parachichi ina mambo mengi parachichi, si unajua?
sio hivyo sasa. Hiyo tunda sio kwamba ni matunda, ni mambo ambayo ni mazuri ili maisha yasiwe magumu baadaye.
Kwa hiyo wasingekula tunda.
Tunda ina maana sio tunda ile ya kula sasa.
Tunda kulikuwa tunda gani?
Walifanya kosa, maana yake ni kama walitenda dhambi, alafu na sasa inatuaffect sisi.
Walitenda dhambi. Kumbe ilikuwa sio matunda. Mbona tunaambiwa ni matunda?
Uelewa wangu lakini sio matunda, ila kwingine sijui sasa.
Wale walikula apple Tunda pale bustanini walikula apple, maisha yamekuwa magumu sana. Wewe unafikiri tunda gani wangekula angalau maisha yangekuwa marahisi marahisi kidogo?
Sidhani.
Kwa upande wako tu unaona tunda gani ambalo ni zuri zuri angalau wangekula hilo kuliko apple?
Hapa ni machungwa tu.
Machungwa kwenda mbele.
Machungwa ndizi basi.
Nini na nini?
Machungwa na ndizi.
Aha, machungwa na ndizi.
Eh.
Ah, hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri alikula matunda gani kule?
Ah, kweli mpaka leo sijajua lakini.
Ah, hem tufanye kwa mfano sasa, wangekula pilipili. Wewe unafikiri maisha yangekuwaje?
Pilipili haiui.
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 Lakini maisha yangekuwa machungu sana.
Hamna. Hamna.
Sio kweli.
Sio kweli.
Basikia sasa pale bustani ya Edeni walikula matunda ambao ni apple, si ndio?
Ehe.
Sasa hivi kwa mfano unafikiri kwa sababu walikula apple maisha yamekuwa magumu hivyo, unafikiri matunda gani wangekula maisha yangekuwa angalau marahisi marahisi kidogo? Kwa upande wako matunda gani labda ambao unapenda wewe unaona kabisa matunda yangekuwa hayana madhara sana?
Kwa upande wangu mimi labda. Sidhani Kwa sababu kwa upande wangu mimi sikusoma sana kwa vitabu.
Machungwa, maembe. Mimi nasema wewe unaona matunda gani ambayo ni madhara mazuri mazuri sana?
I don't know.
Wewe hujui matunda?
Kabisa.
Haujui aina ya matunda?
Sijui.
Haulagi matunda? Kabisa hujui matunda?
Silagi.
Unajua machungwa? Sasa matunda hayo. Yaani taja nacho.
Silagi.
Okay, basi taja matunda ambayo unajua.
Hapo mengi.
Ehe.
Kuna maembe kama hapo sasa, kuna machungwa ya hivyo.
Inaitwa Adam na Eva, si ndio?
Ndio.
Walikula matunda ambao walikula apple, maisha yamekuwa magumu sana. Sasa mimi nataka nijue wangekula tunda gani angalau maisha yangekuwa marahisi marahisi. Unaona hili tunda angalau unyama. Kwa upande wako wewe unafikiri tunda gani unalipenda unaona hili tunda angalau lisingekuwa na madhara sana?
Ni mengi sasa.
Taja hata matatu.
Matatu. Embe. Lingine papai. Fenesi.
Ah, na makomamanga unayajua?
Najua.
God have mercy upon us.
Kwa hata kula makomamanga kwa unyama.
Unyama tu.
Walikula apple, maisha yamekuwa magumu sana, si ndio? Wangekula tunda gani angalau maisha yangekuwa unyama unyama kidogo?
Ah, sasa hapo huwezi jua tunda gani kwa sababu
Upande wako unavyoona, yani wewe tunda gani ambalo unaona kwako ni unyama?
Sawa, walikula apple, apple ilikuwa tunda fulani hivi tamu hivi. Sasa labda tuchukulie tunda baya baya, labda wangekula hata papai.
Au pilipili.
Vitu fulani vibaya vibaya. Sasa wangekula vitu vizuri tutateseka sasa hivi. Kwa wangekula vitu vibaya kidogo hivi, labda mambo ndio yangekuwa mazuri, wasikutenda dhambi.